Together we can. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Kwa ulivyojitolea kwa zako nyingi juhudi, na hilo twajionea, akubariki wadudi, mambo yako kutimia, ufurahike zaidi, na sisi twakuombea. Twanza kwa jina lake Ilahi Mola Manani, sifa njema zende kwake alosema uduni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu mtazamaji, ndugu muhisani, ndugu mfadhili, ikiwa leo ni Jumatano tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2023, baada ya masiku mengi kupita na kuyoyoma na amana zenu kunitumia na kuwakilisha ndugu zangu Team Brother Organization kuweza kutufikishia, leo nimeamua liwe liwalo, nifanye bidii ya kila njia, mguu wangu kanyage hapa Madrasatu Tarbiya Alislamia iliyoko Kwale Buga, kuja kwanza kuleta amana ambayo kwamba imetumwa, na nafurahika pia nasikitika kusema kwamba amana hii imetumwa na watu ambao kwamba ni wamama zetu peke yake, yani wamama ndo wamejitolea, bimaana hata katika khairat wanawake wamewashinda mara kubwa kabisa wanaume. Nimekuja kumletea amana pia kuiona madrasa wapi imefikia, na pia nyinyi muweze kuiona wapi imefikia kwa bidii yenu mliokuwa nayo, na mimi kufikisha tu amana zenu. Hakuna kikubwa nilichokifanya isipokuwa kuwa mhudumu wenu wa kufikisha amana zenu kwa wale wanaostahiki. Na hii hapa ni shilingi 53,000 nimemletea Ustadh Salim akiwa hapa Kwale Buga. Pendekezo lake ni madarasa yote mawili yamalizike kiujenzi, lakini kila siku inaposonga bora tufanye kidogo tusongee mbele kuliko kidogo tushindwe kukifanya na kikubwa pia tukwame. Sasa tumemletea hii pesa, itatosha kwa simiti 33 na gari za mchanga, pia gari za mapande ambao kwamba ataweka hapa chini kidogo floor ipande juu, na kuna mengi yaliyobaki. Lakini kwanza wacha tumpatie Ustadh Salim amana hii 53,000, na yeye ataweza kutoa neno la shukrani, kisha nitawaelezeni wapi tunapotakiwa tuendeleze na kitu gani kilichobakia inshallah. Karibu. Barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twashukuru, alhamdulillah. Twashukuru sana, shukurani zetu ambazo hazina kifani. Hakikatan furaha ambayo mnatupatia yakaribia kutuliza, wala si kwa majonzi, bali ni kufurahi. Na kushukuru kwetu na imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuongezea, maana hiyo ndio ahadi yake aliposema, wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Na mimi ninafurahi sana na nawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ambaye ametunyoshea mkono iwe ni sababu ya kufungukiwa kwa kile ambacho kwake kilikuwa ni kizito kiwe chepesi. Kama riski yake ilikuwa ni chache, Mwenyezi Mungu amuongezee. Kama riski yake ilikuwa mbinguni, basi Mwenyezi Mungu aishushe. Kama ana maradhi au ana mgonjwa wake, Mwenyezi Mungu amponeshe kupitia sadaka hii. Wallahi twafurahi sana na tunaahidi kwamba hiki ambacho tumekipata tutakifanyia kazi na Mwenyezi Mungu insha Allah atatilia taufik, na iwe ni sababu pia ya kufungua kile ambacho tunakihitaji kiweze kutupata ama kutufikia kwa wepesi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu mtazamaji, mfadhili na muhisani, madarasa hapa yako mawili kama ulivyotangulia kuona, na saizi hizi pesa zilizopatikana hazitoshelezi kumalizika finishing ya darasa moja tu, na tunatakikana tuende mbio kupitia bidii yenu na mkono wenu wa ukarimu mtakao tusapoti nao, ili hii madrasa ikamilike kabla ya Shaaban, hapa iwe mazingira yamebadilika. Nimewaeleza katika video iliyopita na sasa hii na kariri kueleza tena.
Tunataka tuweke floor, tunataka tupige plasta, tunataka tuweke dari, tunataka tuvute stima, tunataka pia tuwapigie rangi madrasa hii. Hizo zote ni kazi zinahitajia vifaa na pesa za kulipwa fundi. 53,000 tulizopeana leo ndio zitasaidia kununuliwa simiti, mchanga na mapande ya mawe. Kunao saruji inatakikana, kunao pesa ya fundi inatakikana, kuna rangi inatakikana, kuna dari inatakikana, kuna stima za kuvutwa. Hiyo yote ni gharama. Kwa hiyo mimi nitakachowaomba, tusichoke kuchangia na tusitoke kutoa. Tufahamu ya kuwa kile unachokitoa unajiekezea kwa Allah tabaraka wa taala, na kile unachokitanguliza kitakunufaisha wewe hapa duniani na kesho akhira. Bila kusahau kuna haya maneno hapa nimeandika ili yule ambao kwamba ni kiziwi asikii atakuwa ni mwenye kuona, na yule aoni atakuwa ni mwenye kunisikia. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, as-sadaqatu tadfa'u al-balaa li sahibiha. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema sadaka inamuondoshea balaa yule mwenye kuitoa. Je, wewe mtazamaji, hakuna balaa na mikosi na misukosuko inakukumba? Sadaka inamuhifadhi mtu na kijicho. Je, wewe mtazamaji, hauna kijicho kilichokupiga ikakurudishia nyuma mambo yako? Wa shari alhasidi, na shari za mwenye kuhusudu. Ikiwa hii mitihani uko nayo, na bila shaka huwezi kosa kwamba uko na balaa na kijicho na uasidi watu wanakuhusudu, njia pekee ya kujihifadhi na yote matatu ni pale utakaponyosha mkono wako na kuitoa sadaka. Mimi ninavyoambieni, wa khairul a'mali khawatimuha, amali bora ni ile ambayo kwamba itakuwa bora mwisho wake. Tumeanza, tumefanya mengi makubwa, na bila shaka iliyobakia ni madogo tukilinganisha na yale tuliyotanguliza katika madrasa tarbia hapa Kwale Boga. Na wahimizeni tafadhalini, tujitahidini kuendelea kuisupport madrasa hii kabla ya kuingia Shaabani. Hiyo madrasa tushaikamilisha na tuwe tunakuja kufanya uzinduzi wa madrasa nyingine tofauti na ile ambayo kwamba tulikuta mwanzo watoto wakisoma chini ya muembe. Na sitachoka kuwakariria ili mjue ni kazi kubwa kiasi gani mumeifanya na mnaendelea kuifanya. Watoto hawa ilikuwa ima waangukiwe na embe au nyoka au jiwe lililosaki huko juu. Na kumbukeni, walikuwa wanabadilisha darasa lao kulingana na kubadilika kwa jua, wakifata sehemu ya kivuli. Na mvua ikinyesha, tarajia hakuna madrasa siku hiyo na watoto hawasomi kitu. Wanasoma Qur'an na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuingie na imani na tujue hii ni sadakatun jaria. Mtolee mzazi wako sadaka nzuri. Maulama wote wamekubaliana kitu pekee kinachomfikia maiti baada ya kufa ni kumtolea maiti sadaka. Na jema pekee ambalo kwamba unaweza mfanyia mzazi wako baada ya kufa, baada ya kumwombea dua, ni umtolee sadaka. Hili itakuwa ni jema kubwa umemfanyia. Kimbilia kufanya ihsani kama hii, itakusaidia wewe na itawanufaisha wazazi wako waliotangulia mbele ya haki. Tunamwomba Allah, hakuna kitu tunaweza walipa zaidi ya kumwomba Allah awahifadhi nyinyi na kila balaa na kila kijicho na kila hasidi na kila shari na kila mwenye shari, na awahifadhi nyinyi na balaa za duniani na akhirani. Pale mlipotoa, Allah atilie baraka kilichobakia na akitie baraka mlichokitoa, na musichoke. Allah anapenda amali ambao kwamba hata kama ni ndogo lakini yenye kudumu nzuri. Kama vile Allah hachoki kuwapatia, na nyinyi msichoke kuwapatia waja wa Allah, hasa kwa jambo la kheri kama hili la kuijenga madrasa itakaomfunza mtoto huyu dini yake, Mola wake, mtume wake, hasa zama hizi za fitna ambao kwamba watoto wengi wametawaliwa na vitu vingi vya kuwafitini kuketi mbali na Mola wao na dini yao na mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Dhana yetu kwenu nyinyi ni kuwa mtaendelea kutusupport na mtatufikisha pale tulipotarajia, na Allah atakuwa ni wenye kuwalipa zaidi na zaidi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nakamilisha maneno yangu haya na maneno ya hekima aliyosema, helping others is the secret source to a happy life. Kuwasaidia wengine ndo siri kabisa maalum iliyojificha ya kupelekea wewe upate maisha yenye furaha na maisha mazuri. Together We Can Organization, our unity is our success. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla hajakuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero kupitia taasisi ya Together We Can ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa insha Allah. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya benki. Kumbuka, amali ipendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.